Jana nilikuwa natoa ufafanuzi kuhusu chai, lakini lazima utambue kuwa dawa ni 4A9. 4A9 ndio mzizi wenyewe, haya mengine yote ni matawi katika kuboresha njia ili kupata jawabu zuri. Kwa hiyo dawa ni 4A9, mengineo yote ni uboreshaji au virutubisho vinaoweza kusaidia mwili kuwa imara zaidi. Na mtu baada ya kunywa mara tano anapumzika saa moja, na ushauri wangu ni kuanza saa 2, anapumzika saa moja. Baada ya saa moja anaendelea sasa kwenda kutafuta kipimo anachostahiki kupima, anapima, ananitumia majibu. Na tukifanya hivyo tunaweza kuona wapi tunaelekea, na ni kwa wachache. Ni sawasawa na mtu ambaye ametumia aina moja amekosa majibu, anakwenda aina nyingine ili kutafuta suluhisho ubazi mwingine. Ndio maana tunatumia fursa hiyo au njia hiyo, lakini njia ni moja, 4A9. Kwa hiyo dawa itabaki kuwa 4A9, lakini huko mbele tukitengeneza takwimu ya second line ndio tunaweza tukawa zinatoka pamoja 4A9, 4A5 na chai zinakuwa aina mbili sasa katika kurekebisha utaratibu wa muhusika. Moja itakuwa inanywa asubuhi, moja itakuwa inanywa jioni, ili muhusika isifike muda mrefu hajapata mafanikio tunaokusudia. Lakini kwa sasa kwa njia tunaotumia sasa, bado tunaamini ni suluhisho la kutosha kwa watu mbalimbali wanaoishi na changamoto hiyo. Ni suluhisho ambalo halina shaka yoyote ile katika kutatua changamoto inayomgusa mtu mwingine. Kwa hiyo nikaona ni vyema nilisisitize hili, mtu asione bwana kama leo kijana mmoja akaniita, kanifuata, kaniambia tena Msigwa, kwa nini mimi nisitumie chai? Lakini nilimwambia umakini unatakiwa. Kwa nukta mbili nataka kuzungumza leo. Ukishaweka kidole sehemu husika, maana yake popote utapoweka kidole chako kina taarifa zako zote. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe umeshajianika wazi, ni kama yule anaotangaza hadharani kuwa mimi natumia kitu fulani. Maana yake umejiweka wazi, kuna watu wa kuunga mkono, kuna watu wa kuokopa. Maana lazima yatokee makundi mawili. So duniani kuna vitu viwili, kuna anayekupongeza, kuna asiyekupongeza, kuna anayekukubali, kuna anayekukataa. Kwa hiyo watakaye kukubali wapo, watakaye kukataa wapo. Lakini ujue katika mifumo bado mfumo wako utakuwa unasoma kuwa wewe ni positive. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajitambua na ukatambua unachotaka kufanya ni nini. Hata tukiondoa mstari mmoja, lakini kwa sababu umesha jisajili kuwa wewe ni positive, itabakia kuwa wewe ni positive, lakini kwenye vipimo vingine hawatokubali kuwa wewe ni negative, kwa sababu bado kuna mgongano wa kifikra na wa kitaaluma. Mtu akiwa positive anadai ni memory, ni swala ambalo haliwezekani kutoka positive kwenda negative, kwa sababu mwili wa mwanadamu huweka kumbukumbu. Hii ni ufinyu wa kufikiri, ni kutojitambua, ni kutokufanya research ya kutosha kutokana na kile ambacho unachokifanya. Mtu aliobobea huwa hapingi, huwa anafanya uchunguzi wa kutosha kutokana na kile kitu ambacho anaokisikia kinaoendana tofauti na taaluma yake. Huenda taaluma yake inaamini jambo fulani, lakini huenda mtu mwingine anaelewa jambo lingine. Kwa hiyo hujifunza ili kuthibitisha anachokisikia kina ukweli wowote au hakina ukweli wowote. Lakini mtu mpumbafu mbinafsi anaojikweza yeye na taaluma yake huona taaluma yake ndiyo bora zaidi kuliko Taaluma ya mtu mwingine. Sisi watu wa 4A9 tunachosema, tumeleta mbadala wa ARV, tumeleta mbadala wa madawa mengine ambayo yanawagusa watu, yaani watu wanayatumia kwa sababu ya neno kuathirika au damu yao au kinga zao kupoteza mwelekeo katika safari yao ya maisha. Kwa hiyo tumeleta mwarobaini, tumeleta suluhisho. Sasa lazima yatokee makundi mawili, linatokea kundi linalokukubali, litatokea kundi halikukubali. Haya yote ustahiki kuwa nayo. Unachotakiwa wewe ni kuonesha kile unachokifanya kwa uadilifu wa hali ya juu, ili watu wanaokitumia au wanaokifata waweze kuona tija ya kutosha kutokana na kile unachokifanya. Hili ndio jambo ambalo sisi tungependa kulisisitiza na kulizungumza. Lakini njia ya pili ambayo sisi tunajivunia, nenda kuna ukurasa wangu wa Facebook, nimetuma picha nilioletewa na mtu aliobobea kula karanga. Nasema na nasema kinywa kipana kabisa, unaweza ukajidai wakati huu, lakini ni kwa muda mfupi mno. Kuna wakati hutojidai, kwa sababu tunajua madhara yatokanayo na karanga. Yale ambayo ni ile picha niliyoiweka inadhihirisha tosha kile alichokisema Msigwa. Hawana uwezo nacho, ndiyo maana alionitumia picha ile kaona njia bora ni kumtafuta Msigwa. Mguu ushaharibika. Sasa hivi kuna uhaba wa wanaume wanaojitambua, lakini kuna uhaba na wanaume wasiojitambua. Sasa dada yule mguu wake umeharibika vile, anawezaje kumshawishi mtu kuwa yeye ni mzima wakati mwili wake umeharibika vile? Mwili kuharibika vile kunampa hofu yeye mwenyewe kuonekana, lakini kunampa hofu anayemtaka, kwa sababu lazima ajiulize, kwa nini mtu huyu yuko hivi? Ni vizuri sana tukatafuta suluhisho. Hawa watu wa namna hii wanamletea ushahidi Msigwa, maana yake huko alipotoka amekosa suluhisho, amekosa jawabu, ndiyo maana anamtafuta Msigwa. Na jambo kama hili kwa Msigwa ni kufumba na kufumbua, linapotea na mtu anakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo ni ngumu sana kuhamasisha watu waamini uongo, hata kama una mamlaka, hata kama una pesa, hata kama una nafasi nzuri, lakini uongo utabakia kuwa uongo. Lakini nukta muhimu, jifunze kutatua changamoto zinaowagusa watu unaoshirikiana nao. Mimi napenda kumfuatilia sana rais wa Korea. Ukimtizama kiongozi yule, anakupa mfano wa kiongozi yote kuanzia wakaya na wakadhalika. Huenda kwenye tukio husika ulisikiliza kwa umakini, ulifuatilia kwa umakini, ulikagua lina ubora na halina ubora, na kama halina ubora ulirudia tena kulithibitisha kuwa maelekezo aliyotoa yamefanyiwa kazi kwa kutengeneza kitu bora. Kwa hiyo ndugu yangu unaotengeneza karanga, usimchukie Msigwa. Chukia uwezo wako mdogo wa uelewa na ufanisi katika kile unachokifanya. Mimi TR Msigwa sina bango lolote lile tofauti ya kutoa ufafanuzi kwenye TikTok, YouTube. Na kwenye YouTube tuliwaza vyema kuthibitisha tunachofanya au kuonesha unachofanya kuliko kusema tunachojua. Unajua, unaweza kuwa hodari wa kusema unachojua vizuri sana, ukasema vizuri unachojua, lakini tatizo sio kusema unachojua, tatizo kuthibitisha unachokisema kwa kiwango cha kutosha. Ukiliweza hilo, utafanya jambo la maana sana. Watu watakutafuta tu, kwa sababu wenye shida ni wengi, waliokosa ufumbuzi ni wengi. Ndio maana watu huhangaika, leo wako kwenye manyumba ya ibada, leo wako huku, anatafuta suluhisho, anatafuta ufumbuzi kutokana na changamoto inomkabili katika safari yake ya maisha. Ndio maana watu wa namna hiyo wanamfuata Msigwa. Mimi naamini muda si mrefu Mungu atatujalia afya njema na tutafika Katika kipindi cha mvua, 99% watapona kwa muda mfupi mno kwa kutumia 4A9 ile ile, kwa kutumia 4A5 na Charmin T. Kwa nini muda huu wanachelewa? Kwa nini watapona kwa muda mfupi? Ni haya ninayoanza kuyaonesha sasa, na pale tulipofikia tunaanza kukunjua mbawa zetu ili kuhakikisha tunaanza kutaka kuruka sasa kutokana na kuwasaidia watu walio wengi. Mtu mmoja kanambia, TR Msigwa, ulitangaza ofa. Hapana, sijasema hivyo. Nimesema mwenye kutaka kusaidiwa kipindi hichi, tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi hatunywi pombe, sisi hatuendi kwenye mastarehe na jinsia nyingine. Hapana, starehe yetu ni kuona wenzetu wananufaika, wenzetu afya zao zinakuwa imara zaidi. Wanaotaka hayo au wanaotaka hilo wakinipigia, nitaona namna gani ya kuwasaidia ili tufikie katika lengo. Kwa sababu ofa yetu sisi ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Tukibahatika kufika tunamshukuru Mungu, tunatoa kile ambacho tunachostahiki kutoa, kuwafanyia taafifu wenzetu ili waweze kupata tija ya kutosha katika safari ya maisha yao. Hili ni jambo lipo wazi na tunalifanya na kila mtu analijua. Ukiutumia mwezi wa saba ipasavyo, naamini utaitumia vizuri kwa maana ya kueleza changamoto zako na Msigwa kuzitatua, kwa sababu tunafarijika kuona kumbe tuliokuwa nacho kina msaada mzuri zaidi kwa watu na kutufikisha kwenye ndoto yetu kwa haraka zaidi. Hilo ndilo tulilolisema, ndilo tunalolifanya, na ndio maana kila tunachokifanya tunakirekodi ili tuone umakini, yani tuwe na umakini madhubuti kwa kile ambacho tunachokifanya. Nisisitize tena, anayetumia chai, chai ni mara moja tu kwa mara 5, baada ya hapo ni mara pili. Inategemea sasa una infection gani, una tatizo gani la sukari, una tatizo gani la VVU. Maelekezo yako au maelezo yako kwangu yatanifanya ni kushauri matumizi bora muhimu ni haya. Ukinielekeza vizuri namna unavyotumia, nitakuelekeza vizuri namna gani utumie ili upate majibu tunayoyataka kwa muda mfupi. Linawezekana na limewezekana na tunafikia katika malengo ambayo tunakusudia. Ushauri wangu, tumia 4A9 na 4A5. Ikitokea tumepata, dada yangu ameniambia ndani ya wiki 3 tunaweza kupata angalau kidogo. Tukipata kidogo tutawaambia wadau tunaweza kuwapa. Sijui hiyo kidogo itapatikana kwa kiwango gani na itapatikana wapi, tunasubiri. Sisi ni watu wa kusubiri na naamini tutapata jawabu zuri zaidi kutokana na uvumilivu wetu wa kuendelea kusubiri kwa kile ambacho tunakifanya au tunakiendea. Ni vizuri ukawa umeelewa hivyo na umefuata. Lakini kitu kingine ni swala la simu. Kwa mfano sasa hivi simu inaita, mtu ananitafuta, nipo naongea, siwezi kumpokea, maana nikipokea yataingia kwenye rekodi ambayo mimi nairekodi sasa hivi. Kwa hiyo lazima uwe na moyo wa uvumilivu. Naamini kesho ni siku nyingine au wakati mwingine tunaweza kupata nafasi hiyo ya kuongea bila shaka yoyote na wewe, nawe ukaridhika kutokana na ufafanuzi wa kile tunachokifanya. Kwa hiyo jaribu kuwa na moyo wa uvumilivu, utafikia katika lengo ambalo wewe unakusudia. Usichoke kutumia 0752819047. Usikose kutumia 0713646691. Ni jawabu zuri ambalo litakuweka mahali pazuri kutokana na matumaini mazuri ambayo yanajitokeza na yanaendelea kujitokeza. Wito wangu, kama hujapata mstari mmoja, tafadhali nitumie message, usinipigie. TR Msigwa, mimi mtu fulani, Nakaa sehemu fulani, nahitaji sijapata mstari mmoja. Lakini sio vile vipimo vinaopima magonjwa yote ya zinaa, hapana. Kipimo maalum cha HIV. Nitakuweka kwenye listi hiyo ambao tutakufanyia taafifu ya 4A9, alafu tutakuweka kwenye chai itakapofika, kwa maana kupa kipaumbele ili tuondokane na ukuto kupata wewe mafanikio kwa haraka tunavyotaka. Kwa unaweza ukatumia fursa hiyo kuniandikia tu katika ujumbe mfupi kwa kutumia 0752 81 90 47, nami nitakuweka. Itakapofika nitakujulisha, ndugu yangu. Kwanza tutakupa 4A9 na 4A5 tuendelee kupunguza, alafu tutafanya finishing kwa kukupa chai ambayo tunaamini tutapata mstari mmoja kwa muda mfupi, na utaendelea kuwa na furaha na matumaini mapya kutokana na kile ambacho sisi tunakifanya au tumekifanya. Dhamira yetu iliyokuwa ndani ya nafsi yangu ambayo inanisukuma ni kuona namna gani tunaweza kumwondolea mtu mistari miwili kwa kuondoa changamoto zote zinazomkabili na kubaki salama. Hilo ndiyo dhamira yangu, na tunamwomba Mungu kila kukicha atuwezeshe hilo, tufikie hapo kuwafanya binadamu wenzetu wakiwa na furaha na wafikie katika lengo. Sasa ukikata tamaa kwa siku moja, sikushangai hata dada huyu ambaye kanitumia picha kaathirika kwa miaka mingi, katumia miaka mingi, hatimaye ameathirika, karudi kwangu nimsaidie. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu muhimu, lakini kunifuatilia ni kitu muhimu, kunijulisha ni kitu muhimu. Natambua si watu wachache na watu wengi waliokuwa ndani na nje, tena nchi tofauti tofauti, Sweden na nchi zingine za kimagharibi, wengi wamechoka kuchomwa sindano. Nyie mnachoka kula karanga, kwa maana kumeza karanga, hamtafuni sindano, zinawachosha. Wanaona njia pekee ni kumwombea dua TR Msigwa, kuwasiliana na TR Msigwa ili kuweza kupata suluhisho zuri zaidi kutoka kwa TR Msigwa. Hilo jambo linawezekana na tumeweza na tumefikia hatua nzuri zaidi kiasi kwamba tunaamini kila kukicha namba itazidi kuongezeka kwa sababu ya ufanisi wa kile tunachokifanya kwa kuwasaidia watu kuondokana na changamoto A, kufurahia changamoto B, yani kufurahia mafanikio ya upande wa pili ambayo tunaweza tukaita B, na maisha mengine yakaendelea. Kuondoa ule mstari wa positive hatumaanishi virus wanaendelea kuwepo. Mkubali tu mmeshindwa na mkubali TR Msigwa ameweza. Mtu anapokwenda na mwenza wake hospitali husika au kituo cha afya, atakayeonekana ana mistari miwili anaambiwa ameathirika na anapangiwa utaratibu wa dawa. Asiyeonekana na mistari miwili hatuambiwa ameathirika. Vipi mstari ukiondoka unasema kaondoa mstari lakini kaacha virusi? Hatuwezi kujibu kila tunalolisikia au kila tunaloliona. Huenda tunawajibu wakati mwingine ni wehu. Kwa hatuwezi kupoteza muda wa kumjibu kila mtu. Analoliongea linatupa picha uelewa wake, elimu yake, dhamira yake. Tunajua kutokana na swali analouliza. Kwa swali unalouliza linatupa picha pana zaidi ya kujua tupo na nani na tunastahiki kufanya nini. Nikwambie na nikukumbushe kwa mara nyingine tena, usikose kutumia 0752 81 90 47. Usikose kutumia 0713 646691. Kuishi bila mistari miwili tumeweza. Ni wajibu wako kuchukua hatua, ni wajibu wako kumwambia mwenzako. Ni wito wangu kwako, tafadhali, una magonjwa kama haya tuliyoweka kwenye picha kwenye Facebook na mitandao na mengineo mazito, hujafikia katika lengo, tafadhali wasiliana nami kwa mara nyingine tena. Tutakupa hiyo fursa ya 4A5 kwa kiwango rafiki, halafu tutakupa chai ili uondokane na hicho ambacho kinakukwaza au kinakufanya usifikie katika lengo Unalokusudia. Kesho ni siku nyingine, tutazungumza mengine kutokana na yale tunayaona. Usikose kutembelea YouTube yetu KUISHI BILA V.V.U 1 inawezekana, KUISHI BILA V.V.U 2 inawezekana. Mungu ibariki Afrika. Tiara Msigu.